Gaza City imekumbwa na mashambulizi makubwa ya anga na drones kutoka kwa jeshi la Israel kwa siku 3 mfululizo, hasa katika maeneo ya Zeituni na Sabra, ambapo mashahidi wanasema nyumba za raia zimeporomoshwa na miili ya waliokufa haijachukuliwa kutokana na mashambulizi kuendelea. Msemaji wa uokoaji wa Gaza, Mahmoud Basal, alisema hali ni mbaya huku wananchi wakiwa hawana uwezo wa kuokoa waliojeruhiwa. Nchi tano, Uingereza, Umoja wa Ulaya, Australia, Canada pamoja na Japan, zimesema njaa inajitokeza mbele ya macho yao na zimeitaka Israel kuruhusu msaada kuingia Gaza bila vizuizi. Mashirika ya Umoja wa Kimataifa yanasema zaidi ya Wapalestina 1300 wameuawa karibu na vituo vya mgao wa msaada, wengi wao wakiwa kwa mikono ya jeshi la Israel. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya juu ya hali ya kiafya ya maafa, likidai Israel hairuhusu dawa na vifaa muhimu kuingizwa kwa kiwango kinachohitajika. Israel inakanusha kuwepo kwa njaa na inatupia lawama mashirika ya UN au Umoja wa Ulaya kwa kutokusanya msaada ulioko mpakani. Baraza la vita la Israel limepiga kura kuiteka Gaza City likisema lengo ni kuondoa ngome mbili zilizobaki za Hamas. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ametaja mpango wa hatua tatu za kuongeza misaada ikiwemo njia salama za mgao wa msaada, mgao wa msaada kwa njia ya anga na ushirikiano wa kimataifa katika mgao. Lakini wakazi wanasema bado wanaona mashambulizi makali na mabomu ya mizinga yakipiga nyumba zao. Jumapili, jeshi la Israel lilifanya shambulio lililolenga hema la vyombo vya habari mjini Gaza na kuwaua waandishi watano wa Al Jazeera akiwemo Anas Al-Sharif. Israel inadai Al-Sharif alikuwa kiongozi wa seli ya Hamas, madai ambayo hayajathibitishwa kwa ushahidi wa wazi. Mashirika ya haki za habari yanasema shambulio hilo ni sehemu ya mkakati wa kukandamiza taarifa huru kutoka Gaza, hasa kupitia mauaji au vitisho dhidi ya wanahabari. B'Tselem, shirika la haki za binadamu la Israel, limesema hatua hizi zinaonyesha lengo la kuangamiza jamii ya Kipalestina. Al Jazeera imesema Israel inalenga kunyamazisha chanzo pekee cha moja kwa moja kinachoonyesha hali halisi ndani ya Gaza. Wataalamu wa uhuru wa vyombo vya habari wanasema mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya wanahabari yana madhara makubwa, baadhi ikiwa ni kuzuia ushahidi wa moja kwa moja kutoka eneo la vita, kudhoofisha uwajibikaji wa kijeshi na kisiasa, kukuza simulizi moja inayodhibitiwa na upande wa vita na kukatisha taarifa sahihi kwa umma wa kimataifa. Kwa mujibu wa kituo cha ulinzi wa wanahabari CPJ, mauaji ya wanahabari katika migogoro kama Gaza mara nyingi hayachunguzwi ipasavyo, jambo linalochochea ukwepaji wa sheria.